Jambo, karibu katika channel yangu ya Kiswahili ya Mama Roshelles Jiko. Leo nataka kuwapeleka kwenye jikoni mwangu niwaonyeshe jinsi ya kutengeza biscuits tamu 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 tena zaidi, okay? Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, nimekukaribisha, nimekushika, tunasemanga kushika ama kuchika. One. So, nimekukaribisha katika channel yangu, please ipatie subscribe, subscribe hapo hivyo, ipe like na urudi ubonyeze bell, okay? Ndio kila wakati nitaweka video ya kwanza, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuwa unatazama kabla wengine watazame. So leo nataka kuwafunza jinsi ya kutengeneza tasty biscuits, okay? So tutaenda kwenye nyumba nionyeshe jinsi ya kutengeneza biscuits. Nitawachukua step by step vile naanza na vile nitamaliza kutengeneza biscuits, okay? Nitawaonyesha mpaka nitawaonyesha, sijui kama mtaweza kuonja hapo, lakini nitawaonyesha vile zinakaa. Ni tasty, ni crunchy, ni nzuri. So twende katika nyumba nionyeshe njia ya kutengeneza, tutengeneze na nyinyi mtakuwa mnafanya hivyo. Ni za biashara, unaweza weka kwa biashara, unaweza weka kwako kwenyewe kwa nyumba, ukule mwenyewe na familia yako. So twende kwa nyumba, nimeongea mingi. Twende kwa nyumba niwachukue step by step vile natengeza na vile tunamaliza, okay? Na kama utapenda hii video, ukiona imekufurahisha, please, nimerudia tena, ipe like, subscribe, okay? Na uhit bell ndio ukuwe unakumbuka kila, I mean, ukuwe unaona video zote nikiweka. Hapa ndipo mahali utakuwa unasoma video mingi, na usitoke kwa channel yangu. Nitawafunza jinsi mingi ya kutengeza vitu mingi vile tutengeneza huku nyumbani. Hii video yatengenezwa mashambani, ha? Hatuko nyuma, hata kama tuko mashambani imaanishi tuko nyuma, tunajua kutengeza. Ama je watu wa Mathira, ama je watu wa Nyeri, mkono juu, Wakikuyu ni aje? Twende.
Hapa niko na viungo ambavyo natumia, niko na whisker, niko na chumvi ka kijiko kadogo, niko na baking powder kijiko kimoja cha chakula, niko na icing sugar kijiko kimoja na nusu, niko na cinnamon kijiko kimoja cha chai, mayai mawili, niko na sukari 3/4 kikombe. Hapa niko na margarine, niko na vanilla na niko na vinegar. Hapa pia niko na kibakuli cha kumix vitu hizi ambazo ni wet, na niko na unga kikombe kimoja kikubwa, nina kichungi na niko na bowl. Sasa hapa tutaanza kumix hizi vitu ambazo ni wet. Tutaanza na mayai mawili. Nitaweka vanilla kijiko kimoja, vinegar kijiko kimoja cha chakula. Nitakoroga hadi ielewane, alafu nitaongeza sukari 3/4 kikombe. Nitakoroga hadi ielewane, sukari ielewane na mayai. Nimemaliza, hii nitaiweka kando. Hapa niko na dry ingredients na nitaanza na icing sugar. Nitaweka baking powder kijiko kimoja. Nitaweka cinnamon kijiko kimoja cha chakula. Nitaweka chumvi kakichuni, kuchuna chumvi kadogo. And then nitaweka unga kikombe kimoja kikubwa na nitachunga ndio iondoe zile madonge ama lumps. Kama hivyo nitakoroga, halafu nitie mafuta ambayo ni margarine. Waweza ukatumia butter, waweza tumia mafuta ya kupika, kupenda kwako. Mimi natumia margarine na nitakanda nikitumia mkono. Kama hivyo imeelewana vizuri, unaacha inatengana moja moja, lakini bado unaweza ukaifinya usikie kweli mafuta imeelewana na unga kama hivyo. Hapa nitaweka hii wet ingredients na nitakanda nikitumia mkono. Na wakati unaendelea kukanda, ukiona unga wako uko very wet, ni vizuri uongeze unga. Na ukikanda usiwe uko mwepesi na usiwe uko mgumu, uwe hapo katikati. So Tutaweka unga kidogo kidogo tukiendelea kukanda kama hivyo, lakini ningeomba ukande kwa muda kama dakika 5 ndio unga usiwe sticky kwa mkono, uweze kuondoka kwa mkono, usishike mkono. Kama hivyo unga wangu uko sawa, nimekanda kwa dakika 5 nzuri, na ukiangalia haishiki mkono hata kidogo, haibaki kwenye mkono, hata ukifinya iko sawa. Hivyo ndio utajua sasa unga wako uko sawa. Nitaufunika kwa dakika 30 ama lisali moja. Lisali moja limeisha, nataka kwanza kukanda unga wangu, na ukiguza uko sawa na umefura vizuri. Nitatumia unga kidogo kwa kukandia. Hapa niko na kisu, niko na rolling pin ama kikandio, sijui mwakiita vipi. Niko na kitu ya kumake shapes kidogo, na niko na hii kifuniko ambayo iko na corners tofauti, iko na design tofauti. So nitakata, na niko na kisu ambayo nikikata itaipea shape upande wa kando. Sasa nitakata madonge 4 kama hivyo, na nitakanda. Na kila ukikanda unga wako, jaribu sana usiukande ukiwa mnono ama mkonda. Ukikanda ukiwa mnono utakuwa kuki, okay? Ukikanda ukiwa mkonda utatoka ukiwa biskiti nzuri na tamu tena zaidi, crunchy. Hivi ndivyo namaanisha, si mdogo na sio mnono. Hii ndio correct size ya biscuit. Hapa nitaweka kifuniko changu, niweke shape ya kwanza, na kama unavyoona imetoka na shape nzuri na ukonda ni size nzuri ya biskiti. Sasa nita make shapes kadhaa. Hiyo ni biscuit nono na kama unavyoona iko nzuri. Hapa nitatumia hii shape kadogo ku make tu biscuit tudogo lakini tuzuri kama hivyo. Wow. Hapa nitatumia uma kuipatia design. Unaweza tumia kitu chochote uko nacho make to design kama hivyo. Na hapa pia nitatumia uma kuipatia design tofauti kama hivyo. Zapendeza kweli. Hapa niko na plastiki na nitaitumia kwa kuipa biscuits zangu design tofauti. Unafinya na usifinye kwa nguvu, kwa utaratibu tu. Na upande moja nita make design tofauti na nyingine kama hivyo. Hapa nitatumia kisu ndio ziweze kuwa laini vizuri, ziwe presentable kama hivyo. Hapa nitatumia kisu ndio nikimake boxes huku mwisho iwe na design tofauti. Na nitakata kwa njia nyingine tena kama hivyo. Na hapa niko na sukari ambayo nitatumia kwa kunyunyiza, na unyunyize kwa wingi. Okay, sio wingi sana but kipimo ambacho kinafaa. Na nitatumia uma kuipatia design tofauti. Na hivyo ndivyo virahisi watengeza Nice Biscuits. Hapa ndizo hizo viungo vyote ama biskiti zangu zote zinakaa hivi. Nice Biscuits ndizo hizo na zinginezo mingi tena zaidi. Kama unavyoona zapendeza macho kweli. Sasa nitaenda kwenye jiko langu niweze kuprepare. Nimewasha gesi, nitatumia hiyo sufuria ni kubwa. Hapa niko na mawe yangu matatu. Hii nimeitoa kwenye mto.
Tuko na mto karibu na sisi, nitayapanga kama hivyo. Nitatumia chumvi ya kusaidia sufuria isiharibike, na nitatumia kifuniko ambacho kinaweza ingia ndani. Hiki ndiko kitatumika kama baking tin. Nitafunika kwa dakika 5 ipate moto, alafu nirejee. Imepata joto nzuri, wow. Hiyo ni warm. Sasa nitaweka biskiti zangu, nitazipanga, alafu tuanze process. Na ukuwe careful usijichome, moto ni mingi. Kama hivyo. Alafu hapa nitafunika kwa dakika kama 7, lakini nitaongeza moto wa makaa. Na usieke moto mingi, ukiweka mingi biskiti zako zitachomeka. Dakika 7 imepita, nataka kuondoa nione biskiti zangu. Wow, ziko nzuri lakini zimechomeka kama hivi. Ndo nilisema ukitumia moto mwingi biskiti zako zitaungua. Ukitumia moto kidogo itakuwa nzuri. Unaona upande wa nyuma pia zimeungua, lakini zimeiva vizuri, zimebake vizuri kabisa. So utaniruhusu niziondoe kwenye moto alafu nirejee. Lakini hata zikichomeka ni nzuri kwa vile nitagwara tu na kisu. Sasa hapa nataka kutandaza biskuti za pili kwa moto mdogo ndio zisichomeke kama hizi. Okay? Ni nzuri lakini zimechomeka. Sasa hapa nataka kupanga kama hivyo, na nitatumia moto wa chini kabisa. Hivi nitatumia kifuniko iko na joto ya ile makaa ya kwanza, na nitafunika kwa dakika 7. Dakika 5 imepita, nimetoa, na kama unavyoona zinaiva kwa utaratibu bila kuungua. Nitafunika tena kwa dakika zingine 2. Zimeshaiva na dakika 2 imeisha, na ndio hivyo zimeiva kama unavyoona. Zimeiva vizuri, hazijaungua, hata upande wa nyuma ziko nzuri, zanukia. Nzuri tena zaidi. Naona vile zimeiva vizuri, sio kama hizi za mwanzo ambazo nilitumia moto mingi na zikaungua. Sasa hii ukitumia moto kidogo inaiva kwa utaratibu tu. Sasa nitatoa alafu nirejee. Zapendeza macho kweli, nzuri. Sasa hapa nimemaliza kutoa biscuits yangu yote, na kama unavyotizama hivi ndivyo ambazo zinakaa, zitapoa alafu nitarudi. Wow, kama unavyoona biscuits zangu zimepoa na zimeiva upande wote vizuri, zikiwa laini na ni ngumu vizuri na ziko very crunchy, na hivi ndivyo zinakaa upande wa ndani. Zimeiva kabisa kwa utaratibu, very crunchy. Nitaonja.
Ningeomba usubscribe hii video katika channel yangu ya MUM ROSHELLS Jiko, okay? Hapo ndipo utaweza kuona mengi, kusoma mengi, na hiyo ndio final look ya biscuits zangu. Hivyo ndivyo virahisi unapika biscuit nyumbani, you don't have to keep, au hufai kushinda ukinunua biscuits, okay? So nawapenda nyote, na hii ndio final look, na zinaonja vizuri, ni tamu. Nimeonyesha nice biscuits hata nikikula. Ndizo hizi ambazo ziko na sukari. Ndizo hizo nice biscuits, na kama unavyoona, okay, haka kamechomeka. But ukiangalia vizuri ile shape ya ile kisu ilijitengeza, but anyway, hivyo ndivyo virahisi tunatengeza nice biscuits nyumbani, okay? Usiende kununua biscuits. Hiyo ndio njia rahisi ya kutengeza biscuits nyumbani. So nawapenda nyote, mlike video, msubscribe and mwah, bye.